Kulingana na mkurugenzi wa taasisi ya elimu maalum nchini KISE, Norman Kiogora, mtaala wa umilisi umekuwa wa baraka kwa wanafunzi nchini Kenya, kwani unahusisha walimu waliobobea katika kushughulikia watoto wenye mahitaji maalum.
Two centers. One will be in Embu, another one will be in Machakos. That one is almost cleared.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Matuu, kaunti ya Machakos, wakati wa kukabidhi kituo cha tathmini shuleni, Kiogora amewasihi wazazi wenye watoto wenye mahitaji maalum kuhakikisha wanahudhuria mikusanyiko ya kijamii kama njia ya kukuza uhuru wao wakiwa bado wachanga.
The direction will be by the government because the government is inclusive in all its discussions. It's going to bring anyone on board.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la ulemavu na maendeleo barani Afrika amesisitiza kuwa ujenzi wa vituo vya rasilimali kote nchini utakuwa muhimu katika kuhakikisha watoto wote wenye mahitaji maalum kutoka kwa jamii wanapata uchunguzi wa mapema na dawa zinazohitajika.
ADDA promotes inclusive education and more basically encouraging children with disabilities, or in other words, learners with disabilities, to go into the mainstream schools. But there are so many barriers for them to go to school and participate in equal term with the others.
Naye mkurugenzi wa elimu kaunti ya Machakos, Margaret Mwirigi, amesisitiza kuwa itakuwa swala lisilo la mjadala kwa shule zote za umma kujenga majengo rafiki kwa watoto wenye ulemavu ili kuwezesha usafirishaji wa watoto wenye mahitaji maalum.
Materials that have been given by KISE to ANDA, and then ANDA has donated them again. We are very happy as a county that our children are going to benefit from this special needs equipment which are used for assessing children for placement.
Sebastian Maria, Undugu TV.